Eh! Oa.
Tafuta kweli yani. Hebu lete madumu mawili kwanza. Lete madumu mawili, lete madumu mawili.
Haina noma kaka.
Lete. Hapo hapo.
Mwanangu, haya maji sio poa ndugu yangu.
Pole pole.
Yanasumbua.
Eh.
Ah!
Madumu mawili.
Mawili. Toa na hilo hapa. Eh. Hapo. Ah, mimi na basi madumu yangu niondoke nayo.
Binti. Unajua mimi leo nimekuita hapa, kuna baadhi ya mambo kidogo inabidi tujaribu kuyachanganyia baina yangu mimi na wewe, na ndio maana sikuhitaji hata yule mwenzio aje hapa. Lakini kubwa zaidi nilokuitia hapa, yani kutaka kujua, unajua toka ulipokuja kutambulishwa kwangu mara ya kwanza, kuna baadhi ya mambo yanatokea tokea ambayo mimi mwenyewe yananichanganya hata ubongo wangu. Sasa nataka kujua kiundani. Kwa nini baada ya kutambulishwa kwako tu haya mambo kwa yule kijana naanza kumtokea tokea? Na hii yote matatizo yanatokea baada tu ya yule kijana kukuchukua kukuhifadhi nyumbani kwake. Sasa yeye ndo aliyekusaidia kukuleta kwangu, lakini nafikiri hata yeye hajui alipo wewe ulipotokea. Sasa mimi nataka kujua, nimekuita hapa ukiwa wewe peke yako, mwenzio hayupo. Je, wewe ni nani?
Samahani dada, nilikuwa naomba nisaidie chakula kidogo.
Chakula kimeisha hapa, yabaki maandazi tu basi.
Nisaidie tu hata dadangu, nina njaa toka asubuhi sijala.
Sawa, usijali.
Asante dadangu.
Wewe vipi?
Samahani, nilikuwa naomba unisaidie hela ya kula.
Wewe sogea, sogea. Sogea. Sogea.
Kaka, shikamoo.
Pita mbali, vipi wewe?
Naomba unisaidie hela ya kula.
Hebu ondoka bwana hapa. Chukua time nenda huko.
Hata hela kidogo tu.
Hebu ondoka bwana, sehemu sogea, nenda huko. Wewe tembea vipi wewe? Nenda kule.
Hapa naonekana. Mwombe kibecha. Mwombe kibecha huyu mdogo wetu, sinaona kang'aa, mimi nimeng'aa nini wewe? Huyu ndo kang'aa.
Oe, oe.
So mwe mdogo wetu sina hela nayo ukimuumia wewe nini kwani una shida gani?
Kwa msitu, oe, nendeni huko, piteni hivi bwana. Wewe nini wewe? Nenda huko bwana.
Nani aende bwana, hebu atakuwa na hela wewe.
Kaka, naomba nisaidie hata buku tu. Mimi sijala kuanzia asubuhi.
Kwa mimi sielewi bwana, wewe unanichanganya mbona kama hivyo? Pita hivi.
Naomba nisaidie hata hela kidogo.
Pita hivi. Tembea, pita hivi bwana, usinichukulie. Wewe nenda nenda nenda, pita hivi. Hebu ondoka. Tembea, pita mbali.
Dada vipi? Mbona upo hivi umechafuka, una shida gani? Una matatizo gani?
Kaka, nilikuwa naomba nisaidie hela ya kula.
Ah, nilikuwa nataka kusaidia hela ya kula. Ah, ukula siku nzima au ulikuwa na
Sijala toka juzi kaka.
haujala toka juzi? Ah, ulikuwa una matatizo. Ah, basi usijali kwenye swala la kula, ni kitu ambacho binadamu ndio paswa tusaidiane tu katika hali ya kawaida. Ah, kwa hiyo tunaweza tukapeleka sehemu uende ukapate chakula bwana. Sasa nisubiri hapa, niingie hapo ndani nichukue hela ili tukapate chakula. Sawa? Usiondoke hapa.
Mashula maji. Mashula. Oa dada. Mambo.
Poa.
Shwari. Mzima? Wewe jamaa unafahamia naye?
Huyu?
Simfahamu, nimeambia tu na njaa kanunulie chakula.
Sikiza nikwambie. Huyu jamaa sio mtu mzuri huyo.
Yeah?
Sio mtu mzuri kabisa yani. Huyu jamaa hajawahi kumsaidia mtu hata siku moja. Kama unajipenda jikatae.
Sasa maajabu jamani. Mgeni wangu nimekuja naye sasa hivi, nimemwacha kwenye pikipiki anisubirie. Au mtaa una mazingaombo ameyeyuka. Jirani, samani bwana, kuna mgeni wangu nimekuja naye hapa sasa hizi, hata dakika mbili nyingi. Nimwambia naenda ndani kuchukua hela ili nikamnunulie chakula. Narudi simkuti.
Mgeni wako nimemwona anaondoka na muuza maji.
Sasa naondoka vipi na muuza maji wakati mimi nimwambia nisubirie hapa? Dakika mbili naingia ndani nachukua hela nikamnunulie chakula. Haya, anaondokaje na muuza maji?
Pole sana rafiki yangu. Pole sana. Sasa mimi kuna sister moja pale nyumbani, nitaenda kuongea naye ili akusaidie kama inawezekana, mkae pamoja mpaka mambo yako atakapokuwa yamekaa vizuri, basi uangalie na wewe jinsi ya kuendelea na maisha yako. Na wewe unasemaje? Basi mimi nashukuru kama umekubali. Maliza kula hapo tuondoke basi twende hivi. Sawa? Oya kotie. Mwangu kuna jambo moja nimekuja hapa nataka niongee na nyinyi. Mwangu mimi kuna binti mmoja nimekuta katika mazingira ya kutatanisha sana. Nimeamua kumsaidia. Sasa kitu kimoja ambacho kinaniumiza kichwa, sehemu ya kulala yule. Kama unavyojua mimi siwezi kulala chumba kimoja na binti rafiki yangu. Hebu tusaidiane ninyi mwanangu. Tumsaidie.
Sasa blaza, mimi nina ushauri au wazo nilokuwa nalo. Unaonaje wewe ukaja huku uje ulale kwetu na yule binti umwachie geto?
Hilo nalo wazo zuri mwanangu. Mimi nitamwachia kule chumba. Mimi nitaendelea kukaa huku mwanangu mpaka pale atakapokuwa amejiweka vizuri, walau mazingira yake yamekaa fresh, baridi.
Sawa mwanangu, umeamua kumsaidia ila umeenda kwa mjumbe?
Kwa mjumbe? Kwa mjumbe sijaenda bwana.
Unajua nini mwanangu? Yule ni binadamu, sio kwamba ni hela labda useme unapita pita utakuta mtu amedondosha hela uokote au maembe juu ya mti huko yadondoshe uokote. Yule ni binadamu. Alafu isitoshe leo na kesho si ni binadamu. Kuna kuishi na kufa pia. Kwa hiyo anaweza akapatwa na jambo lolote liwe baya au zuri. Sijui unaelewa. Sasa kama akipatwa na jambo baya afu wewe serikali kwa haijui, tutaona ni wewe ndio umemfanyia iko kitu kibaya. Wewe fanya juu na chini, uende kwa mjumbe.
Kweli umetoa wazo zuri rafiki yangu, lakini na mimi baada ya kuona hivyo nikaona bora niwashirikishe kwanza nyinyi watu wangu wa karibu. Nashukuru kwa mawazo yenu. Hebu ngoja hili swala nilifanyie kazi sasa hivi. Niende kwa mjumbe nikaona naye nimuelekeze, afu then tuangalie jinsi tunafanyaje jinsi ya kumsaidia. Basi fresh wanangu, haina noma. Mimi ngoja niende wanangu.
Au sio? Pamoja lakini poa poa.
Sio mwanangu unazingua.
Nini tena mwanangu?
Sasa unamkaribishaje mwanangu yule jamaa bwana mwanangu bwana?
Alafu mwanangu wewe ni snitch. Sisi tulikuwa wote hapa tunaongea naye mwanangu.
Mwanangu kwani tumekubaliana mwanangu? Bora ungemkaribisha hata yule mdada mwanangu.
Hizo dharau sasa atakozilete tena. Yaani tumkaribishe mtu ambaye hatumjui. Inakuja kweli hata kichwani mwako hiyo mwanangu?
Sasa unamkaribishaje asi yule?
Mwanangu bora hata mate aingie mtaani tuje tuelewane kwa sababu mtu ambaye tushamjua, tunamjua. Alafu wewe unataka kumleta mtu from nowhere hajulikani. Wewe unamjua kwanza mtu mwenyewe. Hata sura yenyewe hujawahi muona.
Oh. Aisee, kwanza nikupe pole kwa Kwa hapo ulipopitia, afu isitoshe ni mtoto wa kike, umepitia mambo mengi sana. Lakini yote kwa yote, unajua umeniambia umemikasa uliopitia, lakini kila ninapojaribu kutaka kulipitia, unajua sisi wana mama unajua nachanganya changanya, si nilikuwa kwenye kikao na Mama Samia. Kwa hiyo no hapo nani. Sasa sisi ujue wajumbe tuna tabia ya kutaka kumsoma mtu. Sijui unanielewa vizuri, na kutokana na haya matukio yanayotokea hapa kuhusiana na yule kijana kuvamiwa, kwa hiyo nikaona si mbaya nijaribu kuzungumza na wewe kutaka kujua hata tunapotaka kuwahitaji hawa watuhumiwa tutumie njia gani kuwapata. Sijui unanielewa mama eh? Sasa mimi mwenyewe hapa niko single, lakini najaribu na mimi kutafuta mtu wa kuishi naye. Sijui unanielewa vizuri. Sasa sijui wewe yule pale mnaishi vipi, sijui labda kuna naniu ambayo unaweza na mimi ukaja hapa au vipi? Mimi ni single mother.
Hmm?
Mimi hapa mimi ni single mjumbe.
Ah.
Hata yule kijana hapa juzi kati ulipata nani huko Marekani huko eh? Yule nani yule?
Nani?
Yule nani alikamatwa na mafuta huyu nani huyu? Huyu hapo huyu Pididi huyu.
Pididi?
Mimi ndo shangazi yake.
Eh? Ile shangazi Pididi?
Baba yake.
Ah. Ah, sawa babu, mimi nikuache, naomba niondoke.
Yaani nikwambie kitu kimoja binti yangu, katika kitu unaweza ukaongea maneno kibao moja tu kaja ukaliharibu. Sijui unanielewa eh? Hivi ukiniangalia mimi juu mpaka chini naweza nikawa babu?
Ah, mjumbe mimi naenda.
Nyo, jishikilie. Wewe hapo namba zangu nazo? Force we nazo. Ah. Nakwambiaje? Yaani huyu angenikuta mimi sio mjumbe. Sio mjumbe mtaa huu. Kwanza sigombei tena. Kwa sababu sasa hivi naona watoto sasa hivi wamechangamka. Kama huyu ningemtukana. Afu hapo mwenyewe nilivyokuwa namwambia basi wewe binti fulani sijui nini, mwenyewe basi akajiona kama mimi ndo namsifia kweli kwamba na mapenzi ya kweli. Yaani na mimi mwenyewe nikajikuta bonge la sharukani, kumbe mimi kutongoza nao pia najua. Udadeki. Mungu hajajalia na yule mtoto papa katulia kwenye chest hiki, mtoto anatulia hapa anachezea, basi mimi najiona niko India, mtoto ananipalapasa. So napata mwanamke ukikaa naye ndani akianza anaanza kutoboa toboa na mikucha, akapandikiza mikucha, lakini mtoto huyu hapa yuko soft, mwanamke mtoto mzuri, mtoto huyu naye mbea yupo sijui. Yaani mimi kitu ambacho sikipendi kweli katika maisha yangu, mimi napenda mwananchi wangu ninapomuita ofisini aje kwa wakati, lakini mtu namwambia njoo ofisini mara huku mara huku, yani aeleweki eleweki. Mtaani hapa kesi kibao za kwake.
Mbwa. Kila siku sisi afadhali ya jana. Kukicha tungi, kukifika giza tungi, yaani tungi mwanzo mwisho mbwa. Ndio maisha yetu, ndio maisha yetu. Wewe ukijifanya unamiliki gari, sisi tunamiliki machupa ya kisungura. Si ndio? Kila mtu na maisha yake. Fuatilia maisha yako. Unajifanya mjumbe, mjumbe mwenyewe huna chochote. Mtaa huu mimi ndo kila kitu. Gwiji, gwiji wa magwiji. Tunapiga uno, uno, uno. Everybody say uno, uno, uno. Mbwa. Yaani tunakula kodi, tunakula tungi.
Sina bahati naye kabisa. Sasa kwa hali kama hii hapa nikisema mimi nimchukue huyu au niwaite wale vijana wana kazi ya kupasulia mayai. Huyu labda akipasuliwa mayai huyu atatulia, lakini muda wote amelewa. Nikimwambia swala la kuja kucheki movie nyumbani ataleta ugumu huyu. Mimi namjua akili zake. Au ndo nimpeleke kwa Batazari. Wakambatazari. Anaweza akatulia. Milo.
Wewe nani mbwa?
Sina baba kama wewe mbwa. Toka.
Unajua mtu anapokuheshimu jaribu kujiheshimu.
Sawa, sawa kabisa.
Sawa eh?
Sawa.
Alafu isitoshe hao wenzako wote ambao leo hii wamenizunguka mimi, wananitegemea mimi. Wewe na mtu mmoja tu mpumbavu ambaye huna akili, huna uwezo wa kutafakari, unarudi mchana yote hii wenzako wanahangaika kutafanya kazi, wanatafuta nani, wewe muda huu umelewa kweli? Hivi unakumbuka nilikwambia ufike ofisini?
Ndio.
Kwa nini ukufika ofisini?
Nilikuja ofisini sijakukuta. Nimemkuta yule sekretari wako, sekretari sijui. Kiuno kama nyigu alivyo, mwembamba, mbele aendi nyuma arudi. Akienda kushoto kama anaenda kulia. Yaani haeleweki. Akai silencer. Nikaondoka zangu nyumbani kulala.
Yaani toka nimevunja ungo. Umesikia? Toka niingie katika kazi hii, au sio bwana? Sijawahi kuona mtu kama wewe, tena ni mtu wa ajabu sana. Unapangisha chumba baba, afu wewe mwenyewe unalala nje. Hivyo una akili?
Fanya mambo yako. Usiniingilie.
Umesikia?
Ngoja, ngoja, ngoja. Usifuate mambo yangu. Fuata yako.
Hiyo mambo yako sasa yatoe, hayo yatabaki kuwa ya kwako. Mimi nasemaje, hicho hapo hicho kinini hicho?
Hicho.
Hicho hapo hicho.
Hii inaitwa kitu changamsha ubongo. Nikupe?
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Mimi nakujua mjumbe, mjumbe ndo zako. Gonga, gonga. Gonga kidogo.
Umesikia? Yaani katika kijana ninayemkubali mtaa huu.
Si ndio?
Yaani natamani nimtie ndani kwa wakati, nimtoe. Wewe.
Koma. Hayo masuala ya kutiana tiana ukome mbwa. Enyewe. Si ndio?
Sasa umesikia? Leo nimekuja kukupa onyo. Iwe mwanzo na mwisho. Sawa eh? Na ninakwambia safari hii mpangaji anapotaka kutoa kodi, aidha mawili, ikufikie hiyo kodi, uende ukapange chumba, au la nije mimi niichukue nikupangishie nyumbani.
Koma.
Na sasa hivi movie ndo nimejaza kibao.
Ukome, ukome, ukome. Na ukomae mbwa.
Na nikuhakikishie tu nikikukuta hivi tena, sawa, nakupa 200 ukanunue mguu wa kuku, mkatiane vidole huko kilabuni na wenzio.
Ukome mbwa.
Ndio nishakwambia.
Hivyo vidole vya kuku kakatiane mwenyewe.
Sasa ole wako nipokee tena mashtaka hapa. Nikipo jaje wenyewe.
Urudi, njoo, njoo, njoo.
Nani?
Wewe njoo.
Una bahati.
Hapa kuhusu. Toka mbwa.
Unakaa muda wote unasumbua watu. Kila ukipita huku, oh kapita Milo, huku Milo, Milo huku, oh Milo. Pumbavu. Wewe njoo nyumbani. Ukikosa chumba njoo nyumbani, nishakwambia kuna movie kibao nimeweka, kuna kila kitu nimeweka. Taka mwenye na kuweka, taka nini na kuweka.
Toka. Wewe unakuwa kama pididi. Mimi siangaliagi movie na mtu, nyoko. Movie naenda kuangalia ghetto mwenyewe. Ghetto langu ninalo. Kwanza nakwambiaje? Kwenye kijiji chako naondoka mbwa. Mjumbe una lolote. Mjumbe kaza kuchukua rushwa mwanzo mwisho, kila kukicha rushwa, kukiamka rushwa, wewe na rushwa ndo kila kitu nyoko. Yaani uko huko kwa mamako mbwa. Yaani nakwambia nyoko wewe. Mbwa.
Mate. Da. Vipi sasa mwanangu kuhusu yule mwanadada ndani? Muda wote umemhifadhi tu siku zote, alafu mtoto mwenyewe ukimwangalia mpaka dakika hizi anaonyesha ishara zote, yani kwa mtoto kakuelewa yule. Sasa sijua wapi unafeli blaza. Au jogoo hapa ndi mtungi.
Sio hivyo mshikaji wangu. Unajua mimi namchukulia kama dadangu. Kitu cha mimi moyo wangu kumsaidia yule sio ndio nifike wakati nianze kumbuguza. Kama nimeamua kumsaidia namsaidia, ajipange, maisha yake yaendelee.
Dada yako umezaliwa naye mwanangu, mtoto mwenyewe umefanya kumsaidia mpaka sasa hivi, Mungu angalia anapendeza mtaani, vijana wote wanamtamani sasa hivi. Utachelewa, mwisho wa kipindi utakuja kubaki unalialia tu, mtoto kishaliwa pembeni. Changamka kaka, shauri yako.
Kia mwanangu, kwanza mwanangu unazingua, tena unazingua kwa pakubwa sana. Kwani mwanangu ni nani? Kwani unajikuta nani, ba mchungaji au mtokee yule dem? Yaani unamwachia dem geto, au ni wengine wanakuja kutembea naye geto lako lile mwanangu, acha kubaki mwanangu da.
Unazubaa sana, changamkaga, utakuja ubaki mwanangu hapa mjini wewe. Ah.
We, hebu njoo hapa.
Ah, mjumbe, kuwa na ustaarabu wa kuniita.
Njoo bwana.
Mimi nikiwa kama mkazi wako wa kijiji chako natakiwa uwe na nidhamu za kuniita. Usiniite hivyo ukawa unamuita mke wa shehe, niite kwa ustaarabu. Sio tunaitana itana tu hivi, ah, shida nini mjumbe?
Unajua wewe unapokuwa unaitwa na mjumbe wa mtaa huu, jua kabisa unaongea na serikali.
Jua.
Sijui unanielewa vizuri?
Naelewa.
Alafu isitoshe wewe nina kesi zako kibao pale ofisini. Kuhusiana na wewe.
Kesi gani? Mimi kijana watu smart, sina matatizo yote mtaa huu, kila mtu ananijua, hata mtoto ukimuuliza.
Aha. Taarifa zako wewe nazo. Sasa leo nimeona vizuri sana kukutana na wewe, maana nilikuwa nakutafuta muda mrefu, na bora nikutafute mimi kuliko ningekuwa nimekutafuta wewe na sungusungu ningekupoteza. Sasa nakupa onyo, waambie hao wapumbavu wenzio kwamba safari hii sitomchekea mtoto wa binti wa aina yoyote.
Sasa mjumbe, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu unakitafuta kwa sababu unaona saizi wajumbe mnajifanya mnajizima data. Sasa jiangalie na kuelekeza kabisa.
Wewe bullshit download Madam Gang na kuchanganya. Eti wewe jiangalie, jiangalie. Nijiangalie, jiangalie vipi? Na una bahati umekaa mbali, ungekuwa umekaa karibu ndio ungenijua mimi mjumbe kiasi gani. Mimi mwenzako nina taarifa zangu mbaya. Wauliza watu wa Mbagala walijichanganya huku na huku nikala kibao. Una bahati, jinga mkubwa.